Mambo vipi? Karibu sana TBC2, karibu kwenye kipindi cha Mahaba kinachokujia kila siku za Jumamosi kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka saa 4 kamili usiku. Jina langu ni Teresa Mbulumi na kama kawaida Mahaba ni sehemu pekee, mimi I call it our safe space. Hapa ndo sehemu ambayo tunazungumza masuala yote yanayohusu mahusiano, mahusiano kabla ya ndoa, mahusiano walio kwenye ndoa na hata baada ya kwenye ndoa, lakini pia zile challenges zetu moja mbili tatu ambazo tunakutana nazo tukiwa kwenye mahusiano. Basi hapa ndo tunapata wasaa wa kuweza kujifunza ili pale ambapo tumekosea tuweze kurekebisha. Kwa hiyo karibu sana. Leo nipo na dada Agi, mitandaoni huko anajiita Agi Talk, anazungumza mada mbalimbali, na leo tutamuhusisha kwenye mada yetu hii ambayo inasema ni unatakiwa kusubiri kwa muda gani kabla ya kuanzisha mahusiano mapya. Kuna wale wenzangu na mimi ambao nasikia mimi siwezi kubaki mwenyewe, nakaaje single, napoaje nikitoka kwenye uhusiano hili naingia kwenye uhusiano lile. Sasa je, hao ndo wako sahihi au inatakiwa kusubiri muda gani ndo uanzishe mahusiano mapya, na ni kwa nini labda ni muhimu kusubiri kwa kipindi fulani ndo uanzishe mahusiano mapya? Basi leo tutafahamu hayo na mengine zaidi zaidi na zaidi. Karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani? Mimi nimesema ile jina la Instagram na mtandaoni ambalo linafahamika.
Okay.
Unaitwa nani? Unajishughulisha na nini?
Mi naitwa Agnes Mlama, nafanya biashara pia nafanya ushauri kwenye ngazi ya jamii, ushauri wa masuala ya afya. Yeah.
Sawa kabisa. Dada Agi, unadhani ni sahihi mtu kusubiri kwa kipindi fulani kabla ya kuanzisha mahusiano?
Yes, ni sahihi mtu kusubiri kwa muda kwamba nahitaji kuanza mahusiano. Kwanza nikuulize swali kabla sijakujibu kwamba kuanzisha mahusiano, haujawahi kuanza mahusiano au kama umetoka sehemu moja kwenda kwenye mahusiano mengine?
Ndio.
Ni hilo swali lako.
Aha, mimi hapa nalotaka kulizungumzia ni umetoka kwenye, umeachana na huyu, unataka kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine.
Okay.
Lakini pia hilo uliloliongelea kwanza ni muhimu kwa sababu sisi ni madada, sisi ni wazazi. Je, tunatakiwa tuwashauri wale wadogo zetu au watoto wetu wafikie katika level gani ndo aweze sasa kujiingiza katika mahusiano? Nadhani hiyo pande mwingine pia tutauzungumzia, alafu ndo tuje huu mwingine.
Okay, tuanze kwanza na vijana ambao hawajawahi kuingia kwenye mahusiano. Tunasema kwanza siku hizi vijana wengi wanawahi mahusiano. Tunasema umri wa miaka 18 ndio mtu amekuwa anaweza kujitegemea na anaweza kutegemea maamuzi yake. Mimi nadhani mtu anapokuwa tayari akili yake imekuwa, anaweza kuanzisha mahusiano. Sasa hivi kumekuwa na changamoto, watu wanaanzisha mahusiano miaka 15, 16. Mimi nimefanya kazi kijijini, nimeona watoto wadogo wakianzisha mahusiano, mwisho wa siku anaingia kwenye ujauzito ambazo hawajatarajia, vitu vingi hapo katikati. Kwa nadhani ni muhimu kama sisi wadada, kama wazazi, mimi pia ni mzazi, kuanza kuongea mapema kuhusu mahusiano na mtoto, asione kitu cha ajabu, asikisikie huko nje. Uanze kumfundisha kwamba muda sahihi wa wewe kuanza mahusiano ni ule tayari ambao wewe utakuwa unajitambua kwamba nitakuwa na maamuzi binafsi, kwa sababu pia mahusiano yanahitaji maamuzi binafsi ya mtu kwamba naamua kuanzisha mahusiano. Kwa kipindi kile ambacho anaweza kujitegemea kwenye maamuzi yake binafsi, anaweza kuanzisha mahusiano.
Sasa mzazi aongeaje vipi na mtoto? Yaani mambo gani ambayo mzazi anatakiwa amwambie ili kumfanya huyo mtoto aweze kusubiri, vitu gani amuongeleshe?
Mfano kwa sasa hivi jamii, watoto tumewaacha sana kwenye jamii, na ndio maana watoto hata wakianzisha mahusiano mzazi ajui, hata zamani, kwa sababu tumekuwa na ile sisi mila na desturi zetu, mzazi kuongea na mtoto kuhusu mahusiano ni kitu cha aibu. Lakini hata sio kitu cha aibu, ni kitu ambacho mzazi anapasa amwambie mtoto wake kwamba kwenye mahusiano kuna moja mbili tatu, kuna athari pia. Tumeona sasa hivi watu wengi wana changamoto za afya ya akili kutokana na mahusiano tu. Yani sio swala lingine, yani mahusiano tu yanamsababisha mtu anaingia kwenye changamoto ya afya ya akili mpaka watu wanafikia kujizuru, kuzuru wengine. Kwa hivi ni vitu unapaswa kumwandaa mtoto wako mapema kwamba hakikisha unaingia kwenye mahusiano ambayo wewe unajua kabisa haya mahusiano mimi niko nayo tayari, kwamba sasa hivi Teresa unataka kuingia kwenye mahusiano, so uko tayari kuwa na huyo mtu, una hisia naye, mahusiano yana hisia, uko comfortable kuwa na huyo mtu. Usianzishe mahusiano kwa sababu atakupa kitu fulani. Anzisha mahusiano kwa sababu moyo umemkubali. Akikupa sawa, asipokupa sawa. Nadhani huo ni wakati sahihi wa kuanzisha mahusiano.
Lakini wazazi wengi wamekuwa wakali sana watoto wao wanapojaribu kuwazungumzisha kuhusu masuala ya mahusiano.
Yeah.
Ili unalisemeaje kama mzazi?
Kwanza wazazi wamekuwa wakali kwa sababu hata issue za mabadiliko ya mwili kwa mtoto wake, wazazi wengi wanaogopa. Yaani mtu ana, mfano mimi na mtoto wa kike, nikishasikia mtoto wangu amevunja ungo, yani natetemeka, naogopa na natengeneza vitu vikubwa. Hapana, hizo ni nyakati mtoto anakuwa nazo. Kwa kwanza wazazi hatupaswi kuwa wakali kwa watoto wetu. Tunavyokuwa wakali tunawasababishia watoto waingie kwenye mahusiano mabaya, waingie kwenye makundi mabaya. Mzazi ndo rafiki wa kwanza wa mtoto ambaye anaweza kuongea naye kuhusu mahusiano, anaweza kumuelimisha mtoto wake kuhusu mahusiano na akaelewa. Ukianza kumjenga mapema na ukamuelimisha mapema kuhusu mahusiano yake, nadhani haitakuwa na shida sana mtoto wakati anaamua kuanzisha mahusiano. Kuanzia kipindi cha miaka 15 kwenda hivi juu ni wakati sahihi sana wa kuongea na mtoto kuhusu mahusiano, kuhusu future yake, kuhusu maisha yake, kuhusu kila kitu chake.
Sasa kwa hawa ambao tayari wameshafikisha umri sahihi wa kuweza kuanzisha mahusiano, unadhani baada ya huyu kijana kuachana na mtu wake aliyekuwa naye awali, ni muda gani sahihi anatakiwa akae kabla ya kuanzisha penzi jipya?
Nimecheka kusikia penzi jipya. Kwanza mahusiano ni kitu ambacho ni mtu mwenyewe, mtu na mtu, na inategemea mliachana kwa sababu gani. Na pili, mi nataka nikwambie hichi leo nitakiongea vizuri tu. Muda sahihi wa kuanzisha mahusiano ni wewe wakati umeheal kutoka kwenye yale mahusiano mengine. Nitakushtua kidogo. Sasa hivi mtu akiachika anakuambia hivi, mimi nikiachika leo na kesho naenda kuanzisha mahusiano. Hiyo ni afya ya akili.
Kwa mtu ana shida
Ana changamoto ya afya ya akili kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Nikwambia changamoto za afya ya akili ni mbili tu: pesa, mahusiano. Na mahusiano ndio yanaathiri sana watu kwa sababu sasa hivi kupata true love imekuwa ngumu sana.
ngumu.
Yani ukikutana na mtu yani watu wamekuwa hawana mapenzi ya dhati, hawapendi tena, wanapenda vitu walivyonavyo watu. Kwa hiyo wakati wa kuanzisha mahusiano sahihi ni wakati ambao umeheal wewe, unahisi sasa mimi nimekuwa mpya, nimeondokana na yule mtu wa zamani. Kwa sababu unaweza ukaanzisha mahusiano ukaenda kwa mtu mwingine, upo kwenye mahusiano lakini kuna watu wengine wanakuhitaji. Kwa hiyo unaweza ukasema nimetoka hapa, kuna mtu alikuwa ananihitaji, ngoja nimkubalie kwa ajili sitaki kukaa tu sina mahusiano. Unaweza ukaenda kule, yule mtu ukawa unamuona yule mtu wako wa nyuma. Yaani unamuona ex, uko na yule lakini unamuona ex. Kwa hiyo maana pale ambapo utahisi umeheal, uko tayari kuanzisha mahusiano, unahisi sasa nime move on, wanasema wenyewe huko. Nimeondoka kwa yule mtu, nimemuondoa kwenye moyo wangu, nimemuondoa kwenye akili yangu, nimemuondoa kwenye maisha yangu. Hapo anzisha mahusiano. Kama yule mtu bado yuko kwenye moyo wako, haujamuondoa kwenye akili yako, usianzishe mahusiano kwa sababu ina hatari sana. Utaenda kwa yule mtu, mnapiga story, unamkumbuka mtu wako wa nyuma. Mnaongea, unamkumbuka mtu wako wa nyuma. Kwa hiyo muda sahihi wa kuanzisha mahusiano sio kwamba miezi 6, sio kwamba mwaka. Ni ule muda ambao utakuwa umeheal, umeondoka kwenye kumwaza yule mtu, kwenye kumuona yule mtu kwenye maisha yako, ndio muda sahihi wa kuanzisha mahusiano.
Sasa pengine kuna mtu atakuwa anajiuliza, unajua unaweza ukajiona umeheal lakini unaenda sasa kuanzisha hilo penzi jipya, lakini yani unaona kama bado. Labda pengine mtu atajuaje kama hapa sasa hivi nimeshapona na niko tayari kuwa na mpenzi mwingine?
Kwanza healing ni process ya mtu kwamba yeye ndo anaamua kuheal. Washauri tupo, tunaweza tukakushauri ili uheal, lakini kama wewe hujaamua huwezi kutoka.
Kasheshe.
Kwa hiyo mtu mwenyewe hawezi kusema sasa nimeheal, akaona tu kabisa sasa nimeondoka kwa yule mtu. Mabadiliko ya tabia yatakuonyesha kwamba huwezi kumwaza yule mtu. Labda ulikuwa una hata hivyo mmeachana, lakini unatamani kumpigia simu, unaona ile hamu ya kumtafuta tena imeisha, umeanza kujipenda mwenyewe. Na mi nadhani ukitaka kuanzisha mahusiano mapya wakati umetoka sehemu nyingine, wekeza kwako, anza kujipenda mwenyewe, anza kujizingatia mwenyewe. Ukijizingatia utaheal, utajikuta unaanzisha mahusiano pia yenye afya, kwa sababu hasa watoto wa kike, sisi watoto wa kike tuna changamoto moja. You know, sisi hatuamui sana kwenye kuanzisha mahusiano, tunaamuliwa. Yani mtoto wa kike anaamuliwa, anaamuliwa, anaamuliwa. Kwa hiyo ana nafasi ya yeye kujipenda sana na kujizingatia yeye sana, ili mahusiano mengine yatakapokuja awe yeye ana 100% za kujipenda kwenye maisha yake. Hii itamsaidia yeye hata akiingia kwenye mahusiano mengine asiweke vitu vyake kichwani.
Mm.
Yeah.
Sasa sababu za kumfanya mtu asubiri, kwa sababu mtu mwingine haoni sababu ya yeye kumfanya asubiri, anachelewa kuwahi penzi jipya apate mambo mengine mengine ambayo alikuwa anayapata huko nyuma. Sasa pengine tumwambie ni sababu gani ambazo zimfanye huyu mtu asubiri kabla ya kudumbukia kwenye penzi jipya.
Kwanza kuna sababu za spiritual na sababu za kawaida.
Mm.
So we need to trust spiritually na sababu tu za kawaida za kibinadamu ambazo tunasema.
Mm.
Ukitoka kwenye mahusiano au ndoa labda imevunjika, tuseme mahusiano, ndoa imevunjika, wakati wa kusubiri, kwa sababu vile mnavyohusiana spiritually mnakuwa pia mko kwenye kitu ambacho yani mmekijenga.
Mm. Mm. Yeah.
Watu wanaweza wasiamini sana, lakini ni ukweli, na ndio maana mapenzi yanaua.
Yeah, kweli kabisa.
Unajua eh? Kwa sababu yani hapa mimi na wewe sasa hivi tunaongea, nikikudhulumu pesa utasema namwachia Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Na unaweza hata usije kwangu kunifanya chochote, lakini nikakutana na mpenzi wako nikamchukua hivi, unaweza kunifanya chochote. Yani mapenzi yanaua, yani upendo upo moyoni kabisa.
Mm. Yana nguvu kiasi hicho. Mm.
Yani upendo uko hapa. Yani pesa unaamini utaipata nyingine, kuamini utapata mpenzi mwingine ni ngumu sana. Kwa hiyo sababu zinazosema usiingie, yani ukitoka usiingie, usubiri kwanza we mwenyewe kwamba moyo wako umekubali, kwa sababu unaweza ukaingia kule ukaenda kumuumiza mtu, na yule mtu ambaye unaenda kumuumiza kumbe naye ni shetani, alishaumizwa huko. Kwa hiyo anaweza akakuzuru, anaweza akakufanya kitu kibaya.
Mm-hmm.
Kwa kujipa nafasi wewe na muda wewe, ili ukienda kuingia kwenye mahusiano mengine usijitafutie madhara ya akili yako, madhara ya mwili wako, madhara ya kila kitu, kwa sababu mahusiano, ukweli kabisa, jamii ya sasa mahusiano hawaamini kwamba tunaweza tukawa boyfriend and girlfriend without sex.
Yeah. Mm. Yeah. Yaani hilo ni tatizo kubwa kubwa sana
Yani hilo ni tatizo kubwa kwao. Tunasema athari nyingine, can you imagine utakuwa una open your legs kwa kila mtu.
kwa kila mwanaume kama ni mwanamke au
Ehe, kama ni mwanamke tena wanaume yani wanaume wengi wanafikiri kwamba wao ndo wanawatumia wanawake.
Mm, mm,
Bad news kwamba mwanaume unaweza ukaona hauchoki, lakini ukawa una wanawake wengi, lakini unaweza ukajikuta kuna hata baraka zako unazifunga, kwa sababu kila mtu ana mabalaa yake, na moja ya mabalaa tunayapata ni haya ya mahusiano.
mm, mm, mm,
Unaweza kuanzisha mahusiano na mtu ambaye ana mikosi yake huko, the way mnaenda tayari mnaanza kufanya lile tendo, unajiingiza kwenye mikosi ambayo sio ya kwako.
mm, anakuletea. Mm.
Unashangaa mambo hayaendi, mambo hayaendi, kumbe kuna kitu ulikichukua kutoka kwa mtu fulani. Kwa hiyo unatakiwa ujipe muda, moyo wako uandae vizuri, kwa sababu mapenzi, jamani, tunazungumzia moyo, yani mapenzi hatuzungumzii mwili tu, tunazungumzia moyo.
Ndio. Mm. Mm.
Kuna msanii aliimbaga moyo mashine.
Moyo mashine. Na ukiachana hivyo, hata Biblia imesema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
Yeah, yote.
Kwa hiyo inamaanisha hapo kuna namna, yani kuna kitu kikubwa sana.
Yeah.
Yaani ukipoteana hapo kwenye moyo wako unaweza ukapotea kabisa.
Yeah. Na ngoja nikwambie, moyo na ubongo havifanyi kazi kwa pamoja.
Mm. Kwa pamoja.
Kwa mahusiano bana, unatakiwa yani, ili moyo na ubongo vifanye kazi pamoja, ni lazima huyu mtu aanze kuviwekea mawasiliano, kwamba unajua unaweza kukutana na mtu ndio umetoka kwenye mahusiano, ukutana naye tu barabarani, hizo tuko maisha tunaishi nayo, ukamwona akili ikakwambia huyu mtu ni mzuri, moyo unakwambia subiri kwanza.
Mm. Eh.
Sasa hapa kuna kuwaga na ukinzani, kwa moyo na akili havifanyagi kazi pamoja, hasa kwenye mahusiano.
Kazi pamoja.
Kwa hiyo hakikisha kama umeachana na mtu leo, jipe muda, ipe akili yako muda, upe moyo wako muda, kwa sababu huwezi kujua mtu mzuri ni nani. Ya, kwa sababu sasa hivi ni ngumu, hasa mfano kama sisi tunaoishi Dar es Salaam, kupata mapenzi ya dhati ni ngumu.
Kabisa, ni ngumu. Kwa nini da? Kwa nini da jamani? Kwa nini da? Huu mji una nini?
Mji una mambo mengi, una mambo mengi sana. Alafu pia moja ya kitu unapaswa kutambua kwenye mahusiano, mtu ambaye umekutana naye kwenye utu uzima,
Mm.
lazima ukubali kwamba kuna changamoto mtapitia. Mimi na wewe hatujalelewa pamoja, kwamba mahusiano pia kuna swala la malezi hapa.
Mm. Mm.
Tumekutana tuna miaka 35 huko, ndo tunakutana tunaanzisha mahusiano.
Mm-hmm.
Kwa kuna tabia mimi nimepita huko, si nimepita kwa kina Hasani, kwa kina Juma, si kwa kina nani, mpaka nikaja hapa kwako.
Mm. Umesomba nazo.
Mpaka nikaja hapa kwako.
Eh.
Maana yake kwamba unatakiwa ukubali kabisa kwamba
Haitakuwa rahisi.
haitakuwa rahisi. Na watu wengi mahusiano tumeyajenga. Mimi nasikiliza Kwa sababu pia hiyo ni pia kwenye mahusiano pia ni changamoto. Kwa hiyo wanasikiliza watu wengi sana wanaozungumzia mahusiano.
Mm. Mm.
Ukisikiliza watu wengi unaona kwamba kwanza mwanaume ndo anapewa nafasi, yani hata kwenye ndoa mwanamke hakikisha unampa mume wako unafanya.
Mm. Eh, eh.
Nikaja kugundua kwamba why, yani sisi wanawake tumeona kama hatuna haki yani ya kuchagua, hatuna haki ya kufanya chochote kwenye mahusiano.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kitu ambacho nimekuja kugundua, watu wengi hasa jamii yetu inadhani mahusiano ni sex.
Mhm. Hiyo ni kweli kabisa.
Yani ili muhusiane lazima
Mm. Na ndio maana hata unakutana na hivi vimeme vya mtandaoni vinaandika mwanamke tafuta kitu kingine cha kumpa mwanaume zaidi ya sex, kwa sababu inaonekana tu hasa hasa wanawake kitu anachoweza kuprovide ni sex.
yeah. Ni sex, yes. Na ndio maana
Au ili mahusiano yaweze kufanya kazi lazima mfanye mapenzi ndio yaweze kuendelea.
yeah.
Mm.
Hasa jamii yetu imekuwa hivyo, na ndio maana watoto sasa hivi wameharibika sana kwa ajili. Na pia mimi ngoja nikwambie, saikolojia inasema hivi, hii ni saikolojia kabisa.
Mm.
Udhaifu wa mwanaume uko machoni na udhaifu wa mwanamke upo kwenye ubongo.
Mm. Mm-hmm.
Sasa kama mwanamke utahisi wewe ukiwa una offer sex ndo mapenzi yako hapo, unajidanganya. Kwa sababu mwanaume anaweza akaona, si, tuko hapa mimi na wewe, akaja akasema, yani huyu ana macho mazuri.
Mm. Mm.
Nikisimama atasema, mguu huyu ni mzuri.
Hapo kwa hapo yani.
Kwa hiyo mwanaume ukiwa unaanzisha mahusiano na mwanaume lazima ukubali hivyo vyote. Na sio wao tu, hata ukisoma vitabu vya dini kina Abraham hakuwa na mwanamke mmoja, watu wakubwa waliotajwa kwenye dini kina Suleiman hawakuwa na mwanamke mmoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ujiambie kabisa kwenye mahusiano, kama mwanamke udhaifu wako upo kwenye akili, unatakiwa uingie kwenye mahusiano ukiwa na akili timamu.
Mm-hmm.
Ukumbuke kwamba akili ndio udhaifu wako, lakini sasa uwe uingie na akili timamu.
Mm.
Kwa sababu gani tunasema uingie na akili timamu? Mwanaume ameumbiwa kutamani. So akija kwako usijipe 100% anakupenda. Mwanaume anaanza kwa kutamani. Kwa hiyo vile utabehave kwake ndo upendo utajengeka. Kwa kama mwanamke usijipe sana confidence ya kusema nikiachwa leo mimi mzuri, kesho nitapata mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza sisi kwa sababu udhaifu wetu ndo tushaambiwa upo kichwani, ndo maana wanawake wengi wana trauma.
Mm.
Yani wanaumwa kabisa.
Mm-hmm.
Yani ukiingia mtandaoni watu ambao wana trauma sana za mapenzi ni wanawake.
Mm.
Sasa uzuri sisi tunaongea, kwa hiyo tuna heal kwa kuongea. Wanaume nao wana trauma zao, lakini asilimia kubwa ambao tunaathirika kwenye mahusiano ni wanawake.
Mm.
Kwanza pia ukiwa mwanamke wa leo una huyu yule, unashusha thamani yako.
Mm. Kabisa.
Yani unashusha thamani yako.
Mm.
Watu wanasema hivi, hamna, unaweza ukapata, unaweza ukawa na mtu. Mapenzi ni matamu ukiwa na mtu ambaye unampenda, ambaye kwanza kuna ile moment unajisikia vibaya, why inafungua nguo kwa kila mtu.
Lakini la mm. Mm.
Yaani ukikaa peke yako unaweza ukajiuliza hilo swali na usipate majibu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo muda sahihi ni pale mtu ameheal mentally okay, mwili uko okay, moyo wako uko vizuri, unaweza ukaanzisha mahusiano.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Sawa kabisa. Sasa pengine kusubiri kwa muda mrefu au kusubiri kwa muda mrefu au kwa muda mfupi, au ndo hayo hayo yote kama ulivyosema, kama hivyo lazima mtu yani wewe utayari wako utoke kwako mwenyewe.
Yeah, utoke kwako. Na ngoja nikwambie takwimu sasa hivi sisi tunaofanya kazi kwenye jamii tunakutana vitu vingi. Yaani kazi za kwenye jamii vitu vingi, na ndio maana napenda kufanya kazi kwenye jamii kwa sababu najifunza kupitia jamii.
Mm.
Sasa hivi kuna ndoa nyingi zinafungwa na kuna taraka nyingi sana.
Mm. Nyingi zinatolewa.
Nenda mahakamani pale, kesi nyingi ni za taraka. Kwa sababu gani? Kwanza mtu anaanzisha mahusiano kwa ajili ya kumkomoa ex wake.
Tatizo hilo kubwa.
Moja ya kitu ambacho ndio maana tunasema hivi, unatakiwa ujipe muda. Kwa sababu gani? Uanzishe mahusiano ukiwa na uhakika na hayo mahusiano.
Mm.
Sasa wengi ambao vijana wengi wanakimbilia kuoa, alafu unakuta ndoa zinawasumbua.
Mm.
Ukiuliza reason, mimi nakaa tunaongea. Nakwambia yani mimi nilikuwa na girlfriend alinisumbua. Kwa nilivyoachana tu nikaona nimuoe huyu.
Mm.
Sasa katikati ya kumuoa, umeisikia eh?
Hiyo hata mimi nimeisikia sana sana, yani sana.
Katikati ya kumuoa siku zinaenda anaanza kumuona mbona mbaya?
Mm.
Mbona yuko, yani anaona kabisa hakumpenda.
Mm. Vitu vingine ndo vinafungukia mle mle ndani, wakati vitakao funguke kwenye mahusiano ujue kama anakufaa au hakufai.
Ehe. Uhusiano nini ndo hayo madhara tunasema ukitoka kwenye uhusiano moja kwenda kutafuta uhusiano wako lingine, Yani jaribu kujipa muda, jaribu kujitengeneza we mwenyewe vizuri, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye mahusiano pa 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 pa, afu mtu akwambia nataka ndoa.
Mm. Mhm.
Wewe utahisi ni furaha naolewa, yule aliniacha, ameona, wanasemaga hivi, uliona cha nini mwenzako aliona atakipata lini? Kumbe wakati unaingia kule unajikuta baada ya muda yule mtu humpendi tena.
Mm.
Sio kwamba humpendi, ulifanya maamuzi wakati hauko tayari kufanya, yani haukuwa tayari kwamba uingie kwenye mahusiano.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo inaweza ikakuchukua. Kuna mtu mwingine kuheal kwake ni kitu cha kawaida. Kama mimi kuheal kwangu, kwa sababu ni kitu ambacho najifunza kila kitu kila siku, inaweza ikanichukua miezi miwili, mwezi mmoja, kwa sababu mimi katika lile andiko nasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, na ulinda sana moyo wangu.
Mm. Mm. Mm.
Na likija swala la mahusiano ni mimi person.
Mm.
Yani sikuungani yani
Sikudishi na wewe. Kwa umeamua kuwa selfish kwenye hilo swala.
wewe ngwambie watu waseme unaweza ukamuofa sex.
Mm.
Mimi sikuofi, nakuja kufanya kwa sababu mimi hapa natakiwa nifanye na nirizike na niwe safi.
Mm. Na mimi nataka. Mm. Mm.
Kwa hiyo umerizika wewe, hujarizika mi sijui.
Mm. Hiyo ni ya kwako.
Kwa hiyo mimi kwa miezi miwili naweza nikaheal, lakini ndani ya hiyo miezi miwili siwezi kuanzisha mahusiano.
Mm.
Ukweli kabisa.
Sawa kabisa. Sasa pengine mtu atakuwa anajiuliza kama umesema miezi miwili, mwingine anaweza kawa 6, mwingine anaweza kawa mwaka. Katika hicho kipindi ambacho mtu anakisubiri au asubiri ya heal ili kuweza kuanzisha mahusiano mapya, afanye nini?
Okay, kwanza kama umetoka kwenye mahusiano, jamani, mahusiano yanawapa watu vichaa.
Mm.
Mimi na watu wengine wajua ni vichaa. Mahusiano yanawapa watu vichaa. Kwanza kabisa, anza kujipenda wewe mwenyewe. Unajua sisi hatujafundishwa kujipenda wenyewe.
Mm.
Hichi kitu hata mashuleni nadhani wangekipeleka huko. Hatujafundishwa kujipenda wenyewe. Kwanza anza kujipenda mwenyewe, anza kujizingatia mwenyewe. Mimi nakumbuka nilitoka kwenye mahusiano ambayo yalikuwa yani strong. Nikisema strong unaelewa, yani yale mahusiano ambayo mimi hapa ndo nimefika.
Mm. Unajua haya ndo nimefika forever.
Yani alafu mimi nilikuwa sina marafiki. Kwa hiyo yeye ndo rafiki yangu, yeye ndo kila kitu changu.
Mm.
Alafu hayo mahusiano yapotee.
Hapo kabla hujaendelea, kuna mtu mmoja mshauri wa mahusiano alikuwa namsikia akisema kitu kimoja ambacho watu wengi tunakosea, tunampa title zote tunampa mtu mmoja.
Yeah.
Ni muhimu kuwa na marafiki, ni muhimu kuwa na mpenzi, ni muhimu kuwa na, ili kila mtu unamwekea mzigo anaotakiwa kupewa.
Yes. Yes. Sasa ilichukua muda kukubali kwamba anatakiwa kuondoka kwa huyo mtu.
Mm.
Hata nikipiga story na yeye dakika 2 nitajikuta nimemtaja. Hata nikikaa dakika 3 nitajikuta tu nimemtaja.
I say.
Yaani angekuwa fulani, angekuwa fulani, huyo mtu fulani hayupo tena.
Mm.
Kwa hiyo ilinichukua zaidi ya mwaka na sikujua kama nina trauma. Nilikuja kujua kama hii ni trauma mbele huko. Kwa hiyo sasa inaweza ikachukua muda mrefu kwa mtu pasipo yeye kufanya nini? Kujua. Na ndo ile unakuta unamtaja, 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 mshafanya mambo mengi, kuinvest moyo, unajua mapenzi kuwekeza kwa mtu. Kwa hiyo inaweza ikachukua muda na inaweza isikuchukue muda.
Mm.
Lakini kuanzisha mahusiano mengine, kama umetoka kwenye mahusiano ambayo kwanza mliishi muda mrefu, mlipendana, ndio hiyo unasema yeye ndo amekuwa rafiki.
Mm.
Unajua sasa hivi pia dunia imebadilika kidogo.
Kila kitu. Mm.
Unaweza ukawa rafiki yangu, lakini unaweza ukawa sio rafiki yangu. Yaani mimi wewe ndo rafiki yangu, afu wewe mimi sijui kama mimi ni rafiki yangu.
Mm. So rafiki, kweli kabisa hiyo.
Kwa hiyo ndo hiyo inatupa ukiwa na mahusiano, unajua hapa nimepata.
Hapa nimepata mtu wangu.
Unajua kitendo cha kumvulia mtu nguo, unaona kabisa huyu ndo mtu wangu, ndo kila kitu naweza nikamwambia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani pia kweli kuna haja ya kuwaweka watu katika makundi kama una watu sahihi.
Katika makundi, lakini kama una watu sahihi sasa.
Sasa changamoto pia, unajua ndio maana nakwambia akili na moyo havifanyi kazi pamoja.
Mm.
Unaweza ukawa mtu wangu, alafu usiwe mtu sahihi, lakini mimi akili inaniambia we ni mtu sahihi.
Mm-hmm. Mtu sahihi.
Umeelewa?
Yani changamoto, tatizo.
Alafu mtu pembeni akwambia huyu mtu wako sio mtu sahihi, umuelewe.
Mm.
Mpaka siku ikitokea tatizo ndio unajua kwamba huyu mtu sio mtu sahihi. Kwa ile gap ya wewe kukaa muda mrefu kujifikiria, kujitathmini, vitu ambavyo vya kufanya, jipende we mwenyewe. Kama ulikuwa unataka kumnunulia zawadi, jinunulie zawadi we mwenyewe. Sio mbaya ukaanza kujipenda mwenyewe. Mimi nilifanya hivyo na nilipractice hivyo na ilinifanyia kazi sana.
Mm.
Vaa nguo nzuri, pendeza, usifanye vitu kwa sababu ya kuona.
Mm. Jipende.
Unajua tuna ile mambo ya kufanya ili watu wanione.
Mm. Mm.
Watu tuko busy. Hata huyo mpenzi mwenyewe unaweza kukuta hakuoni, yani tena hakuna.
Akuoni. Nimeumia sana.
Unajua hata unaweza kusema hivi nitamkomesha, afu kumbe unataka kumkomesha akomeshike.
Hata.
Nilikutana na kidude kimoja kinasema hivi, wasema wanaokudharau watakusalimia kwa heshima, acha ujinga, wataendelea kukudharau. Kwa hiyo moja ya kitu tunatakiwa ni yani jipende we mwenyewe, jipe muda we mwenyewe, alafu pia usishindane naye. Ngoja nikwambie, mwanaume akikuacha anatamani upauke. Yaani kama mwanamke unanisikiliza kwamba mwanamke akikuacha, mwanaume akikuacha hapo anatamani wewe upauke, uwe unatia huruma, uwe unafanyaje. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kuwekeza ni uwekeze kwako wewe mwenyewe, ujipende, ujizingatie, upende vile vitu vyako. Alafu utaona upendo wa mtu mwingine ukija, upendo wako hautapungua. Yaani utakuwa na uhakika. Moja ya sababu inatufanya hayo mahusiano yakitoka tunakimbilia mahusiano mengine, hatuna uhakika na upendo wetu binafsi. Ukiwa na uhakika na upendo wako binafsi, kweli kuachika inauma sana, yani inauma. Yani mimi nakwambia hivi, mapenzi yanauma.
Kila anayetazama kipindi muda huu anafahamu kama mapenzi na kama shekuwa na mpenzi lazima shekuumizwa kwa namna moja ama nyingine.
Mapenzi
Alafu labda kuna kitu kingine, yaani mimi najua tu mapenzi lazima yakuumize katika, yaani hauwezi ukawa kwenye mapenzi usiumie, haiwezekani.
hawezi. Ya, alafu pia wengine wanaachana kwa mambo ya kijinga. Kabla hujaachwa angalia kosa gani la kufanya wewe uondoke. Umeelewa? Unaweza ukaondoka mahali kwa kosa dogo. Watu tu, yani watu tuko hivyo hivyo kwamba kama hivyo tulivyosema kwamba mahusiano tumekutana miaka 35. Kwa hiyo usitarajie mimi utanikuta niko innocent.
Kabisa kabisa.
Yaani usitarajie utanikuta mimi sijui nini. Tayari nina familia huko za miaka 35 nimejenga nao watu, nimezoeana nao. Unajua mtu anaingia kwenye mahusiano, unakuta mtu anakuambia hivi, yaani mimi mpenzi wangu sitaki awe na marafiki wa kike. Unaanza kumpa sheria zako ambazo haziwezi. Kwa sababu mapenzi bana ni makubaliano. Kwa hiyo fanyeni makubaliano, kaeni chini. Unajua watu wanasema hivi, oh, huwezi kufanya makubaliano. Mimi sasa hivi nimejifunza bana kwenye kukubaliana. Ehe, kweli. Umesema unanipenda? Unanipenda au umenionaona?
Ah, umemuonaona.
Yaani unajua tukubaliane mapema ili siku ukiwa haupo hapa nijue kwamba huyu mtu hayupo. Kwa hiyo ingieni kwenye makubaliano ambayo mtakuwa na makubaliano. Sio mbaya ukakutana na mtu akakwambia hivi, mimi sitakuoa. Na moyo wako unaona lazima ukae na huyo mtu. Kuna watu wameanzisha mahusiano hivyo, mwanaume anamwambia sitakuoa ila tuhusiane. Lakini end of the day anajikuta sahihi, anamuoa kwa sababu Lakini unakuta mwingine anakuambia hivi, sasa ukitaka nizalie mtoto, ukishanizalia na sisi udhaifu upo akilini kichwani.
Anaona huyu ni mtu sahihi, japo ni ngumu kumeza hiyo.
Kwa hakikisha unani, kwa sababu pia mwanaume anaweza, wanaume wengi sisi wanawake ni wepesi kuelewa na ni wepesi kusahau. Mwanaume ni mgumu kuelewa lakini hasahau. Wanaume wanachokifanya ili wewe usiondoke, akufanye mtumwa wake, tukwambia nizalie. Na ukishazaa, unajua ukizaa unakuwa kama kuna mkataba hapa mmefunga, eh? Hata kama asipokuoa kuna kamkataba kenu yani kapo yani
Kwamba kuna kaalama kwamba atakutafuta, utamtafuta at some point.
Kwa hiyo ndio maana tunasema tunza akili yako, tunza moyo wako, kwa sababu ukienda kuhusiana jipende we mwenyewe, ili ukifika pale ukikosa ule upendo, wewe utakuwa unajipenda. Kuna mambo madogo madogo kwenye mahusiano yapo ndio yanafanya watu wajifikirie vibaya, labda oh, hajanitoa out, hajaninunulia zawadi. Jitoe out mwenyewe, jinunulie zawadi mwenyewe, jiambie mwenyewe mi najipenda, jinunulie kitu chako mwenyewe kizuri unachotamani angekununulia. Ndani ya hizo prosesi zako ataanza kujifunza, huyu mtu anajipenda. Birthday yako sio, kuna mambo ya kupostiana, sio hajaniposti, sio nini. Unajua hayo mambo mimi sijai kumposti mpenzi wangu. Yaani mpaka saa hizi sijai kumposti.
Lakini kwa mtu anaumia mpenzi wake asipomposti, anaona yani anaweza kapostiwa na watu 100, lakini yule mtu mmoja ambaye hajamposti kamharibia siku nzima.
Ya, mimi sijai kumposti na sijawahi jamani kusema huyu ndo baby nyonga mkalia ini, sijawahi.
Kwa nini labda?
Mimi nilisema mtu ambaye nitakuja kumposti ni my husband to be. Kwa sababu tutakuwa tuna utambulisho. Tena huyo my husband mwenyewe kuna namna kwenye kumposti tutafikiria. So yeah,
Tutakuwa tuna hatua taratibu taratibu tukizoea swala la kuposti.
tukizoea. Kwa nini nasema hivyo? Ukianza kujinunulia mwenyewe, kujipenda mwenyewe, Mtu anaogopa. Ushakutana na wale wanaume wanajipenda, anajipulizia perfume, afu ukienda hujipendi.
Mm. Mm.
Yaani ile kwanza wewe mwenyewe taratibu unaanza kujipenda.
Inakushtua.
Kwa hiyo ukijipenda mwenyewe hata ukikutana na mwanaume ajue yule dada ni anajipenda, anajizingatia, hawezi kukufanyia kitu kibaya.
Mm.
Yaani unakuwa na maamuzi yako binafsi. Leo birthday yangu nafikiria kwenda kula keki na marafiki zangu, ataona dada hata haulizi wala hajali.
Yaani wala hajali mimi na mpango gani.
Ehe, kwa hiyo yeye mwenyewe ataanza kujiongeza. Sio watu wote wanaweza alafu pia ngoja nikwambie, mtoto aliotoka kwenye familia yenye upendo huwa ana upendo.
Mm.
Watu wanasemaga hamna, lakini ukweli kabisa mtoto aliotoka familia ambayo haina upendo usitarajie utapata upendo.
Mm.
Kwa hiyo ukihusiana na uhusiano lako, uulize ametokea familia gani. Yaani sio unamuuliza direct, unaanza tu unakuwa unauliza taratibu.
Au unachunguza taratibu taratibu.
Hivi ulilelewa na mama na baba? Eh, ndio. Wazazi wako jamani, upendo wa kwenu nini nini. Ukiona anakuwa mkali, anza kujua kwamba hapa upendo nitapata 7%, matukio 80%.
Mm. Kuna shida. Mm. Mm.
Yaani unajipa kabisa asilimia zako za kukaa pale, kwa sababu mahusiano sasa hivi yamekuwa mengi yanazingatia.
Mm.
Yaani sasa hivi mfano kama hapa mjini mtu anakutongoza leo, anataka leo, siku hiyo hiyo mkafanye, siku hiyo hiyo mnaachana.
Mm. Mm.
Yaani hiyo hiyo yani
Baada ya hapo basi hataki tena.
hataki tena. Kwa hiyo kitu cha kutufanya tuwe na wapenzi wazuri, tuwe wapenzi wazuri kwanza sisi wenyewe, yani tujipende wenyewe. Kitu cha pili ambacho mtu kinaweza kumsaidia sana, maana cha kujipenda nimekiongelea sana, kinaweza kukusaidia sana ni kuwa na maamuzi yako binafsi.
Mm. Mm-hmm.
Unajua kwenye mahusiano watu wengi hawana maamuzi binafsi. Yaani hawana maamuzi binafsi. Huu ni ukweli kabisa kwamba unajuaga, ngoja nikamuulize mpenzi wangu, ngoja nikaongee na mume wangu.
Mm. Mm.
Kuna mambo unatakiwa uwe na maamuzi binafsi na kuna mambo unatakiwa kweli usaidiwe kufanya maamuzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jitengenezee kuwa na maamuzi binafsi. Lakini pia kitu ambacho unatakiwa kujifunza, neno linaitwa hapana.
Mm. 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 Mm.
Yaani neno hapana ujifunze wakati unaanzisha mahusiano mengine.
Mm.
Alafu kwani
Hapo kwenye hapana, hebu tuelezelezee vizuri.
umetoka kwenye mahusiano, kwa nini tunasema ukae muda mrefu?
Ndio.
Pia kuchuja kwamba kwa nini nimetoka kwenye mahusiano. Unajua watu ndo kama ile nimesema mimi ni mbinafsi, yani mimi huwa najizingatia mwenyewe. Na ni ukweli huwa najizingatia mwenyewe. Yaani kitu ambacho unatakiwa ujiulize kwamba kwa nini nilitoka kwenye yale mahusiano. Kusanya tabia zako zote mbaya na tabia zako zote nzuri, ili ukiwa unaenda kule unajua kabisa mimi mdomo ndo uliniponza.
Nzuri.
Kwa hiyo ukiwa unaenda kwenye mahusiano mapya unajua naomba niwe na kiasi, nipunguze mdomo.
Mm. Nipunguze mdomo.
Na kwa nini nimesema ujifunze kusema hapana? Yaani ujifunze kusema hapana, kuna ile mpenzi wako kila anachokwambia, wewe ndio, wewe ndio. Kuna wanawake wamewakopea mpaka ila wanaume na wameachwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ujifunze kusema hapana, yani akili yako isipelekeshwe na hisia.
Mm.
Ndio maana nakwambia hivi, moyo na akili vinafanya kazi tofauti.
Mm.
Hivi unajua moyo unaongea ukweli zaidi kuliko akili, na watu hawajui.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ukijifunza kusema hapana, ukijifunza kuchuja kwa nini nilitoka kule, mimi nilichuja, yani kwa nini nilitoka kwenye yale mahusiano, na nikaja kugundua kwamba pia na mimi nilisababisha kutoka kwenye mahusiano.
Na kwamba kwa sababu zake. Kwa sababu kuna mtu mwingine haoni shida yake, anaona shida tu ya mwenzie.
Anaona tu shida ya mwenzake, na pia ukikutana na mtu ambaye yani yeye kila saa anaona wenzake wana shida, yeye ndo shida.
Hiyo ni muhimu sana ulichosema. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye mahusiano kukaa muda mrefu ni kutizama zile shida za kule ulipitia. Kwa sababu mimi pia kitu ambacho niliona kilifanya nisiingie kwenye mahusiano mpaka sasa kwenye bado sihusiani.
Sio mbaya.
Kilifanya nisiingie kwenye mahusiano ya haraka ni kwa sababu nilikuwa nachuja tabia zangu mbaya. Kwa sababu sisi tulikaa mahusiano miaka 6.
Mm. I say.
Yeah. Kwa hiyo ikafika moment unaanza kusema nataka ndoa, nataka ndoa. Pressure inakuja pale, tunaangalia maisha ya watu. Na mimi nilikuwa hivyo, nilikuwa naangalia mbona niliosoma nao wote wameolewa, fulani ameolewa, fulani ameolewa, fulani ameolewa.
Mm. Saiko yako.
Yaani kuna rafiki yangu mmoja huyo naye aliolewa. Nikasema hata wewe unaolewa.
Hata ameolewa. Mimi bado nangoja.
Bado nangoja. Kwa hiyo na mimi nikaenda kukazia. Unanioa lini? Unaoa lini? Umeona? Kwa hiyo sasa mtu amekutana naye akwambia hivi, mimi nataka nimalize masters, nikimaliza ile nyumba yangu itakuwa imeisha.
Mm. Mm.
Hichi kumbe na yeye ana malengo, yeye ana mipango yake.
Kila mtu ana mipango yake.
Kwa mimi sikuwa nazingatia mipango yake.
Mm.
Alafu pia mimi sikuwa, yani Yaani akili ni kitu kibaya sana ukikiendekeza. Kwa hiyo najua tu nikivaa zile pete mbili hapa ya uchumba na ndoa ndo basi.
Ndio kuisha.
Kwa sababu mtu uko naye, unaishi naye. Kwa amesema subiri nikimaliza hivi hivi tutafanya. Kwa zile kelele, kwa hiyo ujue ukumbuke kwamba wanaume ni watu ambao hawapendi kelele. Kwa hiyo unajua nilikuwa na kelele sana. Kwa hiyo kwa huyu naomba kwanza nipunguze kelele. Afu pia ndio maana nasema unatakiwa muulize mtu kitu gani anapenda, hapendi, na wewe ujijue vitu unavyopenda na ambavyo hauvipendi, ili ikusaidie wewe ukiingia kwenye mahusiano mapya ujue yule alikuwaga ananipelekesha, kwa hiyo sitaki kupelekeshwa.
Ambavyo hauvipendi.
Unakuwa umeshajiandaa kiakili, kimwili, vyote unakuwa umejiandaa. Yeah.
Sawa. Wanasema wanawake tunakuwaga vulnerable sana, kwamba pale unapoachana na mpenzi wako wa zamani, anapokuja labda mwanaume ana show interest, anaanza kukuuliza uliza vimaswali na wewe unamjibu, baadaye anaanza kufanya fanyia vivitu, hata kama ulikuwa hauko tayari kuingia kwenye mahusiano unajikuta tayari umeshaingia kwenye mahusiano mengine.
Kwenye mahusiano.
Je, wewe ishai kukukuta au kwa wale ambao wanapitia situation kama hizo wafanyaje?
So I told you kwamba sisi udhaifu wetu upo wapi? Kichwani. Hivi unajua mwanamke anaweza akaamini ile kamera inaweza ikajigeuza yenyewe ikaenda hivi. Mwanamke ana imani zake za hivyo. Wote, yani wanawake wote tuna ile kuamini haraka. Na mwanamke akiwa yuko mpweke, akimpata tu mtu wa kuzungumza, akija akamuuliza, oh, umependeza. Yaani wanawake tunapenda vitu vidogo vidogo.
Vidogo vidogo.
Na wanaume ndio kitu wao wanahisi tunataka mambo makubwa, ni vidogo ile umependeza, una macho mazuri, lips zako nzuri. Sasa mwanamke anaanza kusema, hey, huyu mbona kama alichelewaga? Jamani, angenipa aje kunisifia.
Yule hajawahi kunisifia hivi.
Kwa hiyo wanawake kweli tuna hiyo tabia, na unaweza ukajikuta huyo mtu wa hivyo utaingia kwenye maisha yake hata hajatumia nguvu. Ametumia tu ile weakness uko nayo. Na ile umeingia tu na kwenye unakutana, mbona kama lile nililotoka na hili ndo bara zaidi. Wanawake tunapenda kuyapa masikio yetu, yani kile unachokisikia ndo unakiweka kichwani, kile unachokisikia ndo unakiweka kichwani. Ndio maana leo ukimwambia hivi mtu, mimi nishaikuwa na mahusiano, hatupigiani simu miezi mitatu, lakini ukitukuta tupo kama tunaongea kila siku. Ukienda kumwelekeza mtu kwamba mimi nina mtu ambaye hatupigiani simu hata wiki mbili, akwambia huyo akupendi. Mwanamke anaamini kwamba mwanaume anayempenda ni yule anapiga simu kila saa. Kuna watu wanapiga simu ukitoka tu kapiga, ukikatiza kapiga, lakini
Hakupendi kama unavyodhani anakupenda.
akupendi, anakutumia muda wako ukiisha anakuacha hapo. Yaani mapenzi ni makubaliano ya watu wawili kwamba mimi na wewe tunapendana. Kwa kuwa mimi niko busy, naomba simu zisiwe nyingi. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ni mwanamke ambaye naweza nikakumbuka kumpigia mtoto wa mtu simu mara moja. Kwa kuwa mimi niko hivi, naomba tufanye hivi. Kwa hiyo wanawake tupunguze ile kusema huyu kaka anavaa vizuri, ananiongelesha vizuri, huyu kaka ndo atakuwa ndo yule nilikuwaga ninasema naota. Kwa sababu wanawake tunapenda muonekano wa nje, hatutafuti muonekano wa ndani wa mwanaume. Ndio maana mtu akija na range amepaki hapo, kumbe ameazima, wewe unajua range ni ya kwake.
La kwake.
Ndio maana tunaingia kwenye mahusiano mapya. Unajua mwanaume akiwa anakutaka atafanya chochote,
Ni maji tu ya kuvutia umkubali.
atakupa hela. Ndio ile wasema zamani alikuwa ananipa hela. Hapana, alikuwa anakutaka uingie kwenye maisha yake, umeshaingia kwenye maisha yake, hawezi kukupa tena. Ndio maana tunasema ukae muda mrefu ili uweze pia kuwa na chujio la kuchuja kwamba huyu mwanaume, watu wanasema hivi, utajuaje kama huyu mtu ni sahihi? Kwambie, ukikaa muda mrefu, ukatuliza akili, ukatafuta chujio la akili na moyo, hata akija mtu ambaye sio sahihi utamjua. Akija mtu sio sahihi utamjua. Kwa sababu kwanza utakuwa umejifunza. Si umetoka kule, umetuliza akili. Kwenye utulivu kuna majibu mengi. Sasa sisi wewe umetoka leo Mbagala, kesho unaenda, tuchukulie Dar es Salaam ilivyokaa. Mwendo wa kutoka Kinondoni kwenda Ubungo, foleni, heka heka, bado tena utataka kutoka Ubungo uende Gongo la Mboto. Ni lazima utachoka. Kwa hiyo utakuwa huna utulivu hata kwenye akili. Kwa hiyo jitengenezee kuwa na utulivu wako binafsi ambao utakusaidia kufanya good decision.
Unadhani watu wetu wa karibu wana athari gani katika kutufanya tuingie katika mahusiano sahihi au yasiyo sahihi, au kuingia kwenye mahusiano kwa muda ulio sahihi au sio sahihi?
Watoto wa karibu wanachangia kwamba watu kutokuingia kwenye mahusiano sahihi. Na ndio maana nikakwambia mahusiano ni watu wawili, yani mnahusiana watu wawili. Usitegemee sana kushauriwa kwenye mahusiano. Ndio watu wasema ingia kwenye mahusiano ukiwa na akili zako timamu.
Zako.
Kwa sababu watu wengi ambao wamepoteza ndoa ni wale wameshauriwa. Watu wengi wamepoteza mahusiano mazuri ni wale wameshauriwa. Mwanzo kabisa tulisema kwamba wewe unaweza ukawa rafiki yangu, lakini wewe usiwe mimi rafiki yako.
Mm. Mm.
Kwamba unaweza ukanishauri, kumbe unanishauri mimi nitoke tu kwenye mahusiano. Lakini kitu kingine wanasema kuna kitu kinaitwa kuvumilia. Tunavumilia vitu ambavyo vinavumilika. Biblia imesema hivi, wewe Mkristo.
Mm.
Biblia imesema hivi, tunda la Roho ni upendo.
Mm. Mhm. Mhm.
Upendo, amani, furaha na uvumilivu na upole.
Mhm.
Kwa kwenye upendo kuna furaha, kuna amani, kuna uvumilivu. Unajua kwa nini kuna uvumilivu? Maana yake kuna machafuko yatatokea. Kwa yale machafuko lazima uyavumilie.
Mm.
Kwa hiyo upendo una hivyo vitu vyote, na upendo unabeba. Kwa hiyo unabeba yale madhaifu.
Mm.
Tumekutana, kwa hiyo mimi nikakwambia nakupenda, mimi nitakuwa na madhaifu yangu.
Mm.
Kama unanipenda utayabeba. Unajua kuna upendo wa kweli ni upendo unaoweza kukubali kila hali.
Mhm.
Ni kama mama tu. Mama ana mtoto ambaye anafanya tabia mbaya, lakini mama still atampenda mtoto wake.
Mm. Atampenda mtoto wake.
Kwa hiyo hata mahusiano, umpende mtu ukiwa na uhakika akikukosea, akisema samahani, utazuga, lakini utamwambia nimekusamehe.
Mm. Mm. Kusamehe. Mm.
Kwa hiyo upendo hauangalii pia. Kwa ukiona wewe unaanza kumwangalia, ehe, Gen Z wa sasa wanaangalia pesa. Sisi kule kipindi chetu kile tunaangalia mkaka awe msafi, mzuri, ananukia hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kila watu wana nyakati zao.
Kila watu wana nyakati zao.
Kwa hiyo jamii ambayo inakuzunguka, angalia yeye mahusiano yake mazuri. Mfano kama sisi wasichana, una mahusiano, unaenda kushauriwa na mtu ambaye hana mahusiano.
Changamoto.
Kwa hiyo hakikisha hata mtu anayekushauri ana impact. Uweze kumshauri mtu mahusiano, wewe hauna mahusiano.
Mahusiano.
Na kama mwanamke ametoka kwenye mahusiano au ndoa, ukienda kumwambia tu naolewa, atakupa negative ambazo hautatamani hiyo ndoa, hautatamani hayo mahusiano.
Mm. Negativity. Ndoa.
Unawajua wanaume wewe, unawajua, yani wanaume sijui wamefanya. Kwa hiyo hakikisha watu wanaokushauri wanachokitoa ndio wanachokiishi, kwa sababu usishauriwe tu na mtu ambaye yeye mwenyewe hana ndoa, ameondoka kwenye ndoa sijui sita, yeye ndo anaanza ushauri.
Kiishi. Mm.
Kwa jamii inaweza ikakusaidia ukaingia kwenye mahusiano sahihi, na jamii inaweza ikakudidimiza ukaingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi.
Mm.
Kwa hakikisha washauri wako kabla hujaenda kwa washauri wengine, wewe una akili timamu kwenye mahusiano.
Mm.
Kwanza mapenzi mimi ni kitu ambacho nawaambiaga watu kabisa. Ukweli kabisa, ukija ukiniambia mimi nikushauri kuhusu mapenzi, naweza nisikushauri kabisa kabisa, kwa sababu mapenzi ni kati ya watu hao wawili ambao mioyo yao imekutana.
Mm. Wawili. Mm.
Unaweza ukakutana tu na mtu hata sokoni, katika kugongana ndio ukajikuta ndo mume wako, ndo mmependana.
Mm.
Unaweza ukakutana na mtu barabarani akakuangalia akaanza kufuatilia, ndo mume wako. Kwa hiyo nyinyi mlichokubaliana wakati mnakutana mkakiwekeza, nadhani nyinyi ndo mnaweza kubomoa na au kujenga.
Au kujenga.
Na kwa nini umfanye mtu wako kuwa rafiki yako? Ili iwe rahisi, kuna vitu akikosea umwambie.
Mm.
Unajua watu wanataka mapenzi kuambiana tu mambo mazuri, sio mabaya.
Mm. Mm.
Mapenzi pia tunapaswa kuambiana mambo mabaya kwamba hichi ulichovaa leo umezingua, hichi ulichofanya leo umezingua.
Mm. Mhm.
Kwa mahusiano ni kati ya watu wawili wanaohusiana, na upendo ndo huwa una nguvu.
Mm.
Kwa hiyo hakikisha kama unaanzisha mahusiano na mtu, hakikisha wewe unaweka upendo wako wote, ila usiupime.
Mm.
Na vyote tumeambiwa ni kiasi.
Mm.
Kwa hiyo ukiweka upendo utajua kuvumilia, utajua kufurahia, utajua kupokea madhaifu yake.
Mm.
Kwa hiyo moja ya kitu unatakiwa kuzingatia sana kabla hujaanzisha mahusiano, kwamba una uhakika na kuanzisha mahusiano, una uhakika utatoa mapenzi.
Mm.
Usije kuna mtoto watu unaanza kumtaja
Unamtaja mwingine. Sasa katika kile kipindi cha kusubiri pale, umeachana na mpenzi huyu, unasubiri kuachana na mpenzi huyu, kuna maisha mengine pale huwa yanaendelea. Lakini baadhi ya watu wanakuwa so bitter hata kwa watu wao wengine wa karibu.
Yes.
Sasa kama dada mshauri na mtu ambaye ushapitia katika situation kama hizo, mtu adeal vipi ili yale maumivu yake asiweze kuhamishia kwa watu wengine hata ambao wasiohusika?
Kwanza ukikuta mtu anahamisha maumivu kwenda kwa mtu mwingine, tayari ana afya ya akili. Hajaheal. Mimi nikwambie tu, unajua mapenzi ni matamu. Wanasema mapenzi ni matamu. Kwa hiyo ukikuta mtu anaenda anasema hivi, kwa kuwa wanawake wameniumiza, nitawaumiza wanawake mpaka washangae. Ana kisasi. Moyo wake haujakubali. Unajua kuna wale watu, kwa nini nimeachwa? Ndio umeachwa. Ehe.
Shaachwa tayari.
Kwa hiyo yeye akubali, kwa hiyo ndo anaenda kuumiza watu wengine. Unakuta mwanamke anasema, yani nitawaumiza, kwa anaenda kuumiza wanaume, kwamba huyu hajaheal. Mtu aliye heal kwanza anajisamehe yeye na anasamehe mwingine. Kwa ukikuta anafanya hivyo, tayari hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Na nikwambie, akili inapokea kile ambacho unakilisha. Yaani ubongo ni kama kompyuta tu. Usipoingiza data, yani kompyuta window utakayoingiza ndio itakayosoma, ndio itakayopokea.
Nitakupokea
Na ndio akili iko hivyo. Kwa kwamba wewe unasema, oh, nitawaumiza, kwamba akili yako imeshapokea kwamba maumivu. Kwa na wewe utaenda kuwapa watu nini?
maumivu.
Maumivu. Sasa inategemea, unaweza ukaenda ukasema unaumiza mtu, kumbe na wewe unaenda unapigwa tukio, unazidi kuingia kwenye maumivu mengine.
Mengine.
Ndio maana tunasema watu wajipe muda, heal, ondoka kwenye hizo trauma. Yaani mapenzi yamefanya watu wawe vichaa huko mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo watu, ukikuta tu mtu anaumiza mwingine na anaongea yuko comfortable, jua kwamba yeye mwenyewe hajajisamehe na hajautoa moyo wake huko. Yeah.
Sawa, mwisho kabisa, kama una ushauri wowote kwa binti au kijana ambaye sasa hivi yuko katika hiyo phase ya kuheal, yupo katika hiyo phase ya kuheal, anajipa muda fulani, miezi miwili, mitatu, sita, ili baada ya hapo aweze kuingia kwenye mahusiano mengine, na neno gani la kumwambia?
Kwanza nafasi nzuri, asante. Mimi naweza kushauri mtu ambaye umetutizama na umetusikiliza vizuri kwamba kama umeachwa, unatakiwa kukubali kuachwa kupo. Kuna kuachwa kwingi. Mtu pia kama angekuwa amefariki, ungefanyaje? Si amekuacha. Alafu kingine, chukulia kwamba huyo mtu haujazaliwa naye tumbo moja, isi ameondoka. Na kitu kingine, tunza sana akili yako. Akili na moyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuvitunza sana kwa nyakati tulizonazo, kwa sababu unavyopata changamoto ya afya ya akili kutokana na mahusiano, utashindwa kufanya vitu vingine. Kitu ambacho nakushauri sana, pamoja huko kwenye mahusiano, jipende kwanza wewe. Ukijipenda wewe, hata ukiachwa na hayo mahusiano, hautajizuru. Ukiona unajizuru kwamba wewe mwenyewe haujipendi. Yeah.
Sawa kabisa. Dada Aggy, tunakupata wapi kwenye simu pamoja na mitandao ya kijamii?
Namba simu sitataja leo.
Sawa, sio mitandao ya kijamii tunakupataje?
Unanipata Instagram, Agtalk, TikTok nilitoka.
Hem, tutajie hizo spellings tena.
Agtalk, A G Y T A L K.
Haya, asante sana dada Aggy, tumekuwa na wakati mzuri na wewe.
Thank you.
Tumesikia mambo mengi mazuri kutoka kwa personal experience, lakini pia kwa vile unavyoyafikiria mambo, jinsi unavyosoma, jinsi unavyotazama vitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunashukuru na tunakualika tena wakati mwingine.
Asante.
Haya, mtazamaji wa TBC2, nadhani umefurahia kipindi cha Mahaba na umefahamu faida za kusubiri, za kujipa muda wa kusubiri, kujishughulikia mwenyewe, kupona wewe mwenyewe kabla ya kuanzisha mahusiano mapya. Mimi ni Teresa Mpulumi, tunakutana hapa kila siku za Jumamosi kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka 4 kamili za usiku. Tukutane tena Jumamosi ijayo muda na wakati kama huu. Bye.